Cha Sayansi na Teknolojia cha Meru kinanuia kuongeza thamani ya miraa na muguka kwa kuboresha uwasilishaji wao sokoni ili kukuza biashara ya ndani na kimataifa. Baadhi ya bidhaa ambazo watafiti wa chuo hiki wamependekeza ni pamoja na uundwaji wa ubani wa kutafuna, divai na vinywaji vingine.
Watafiti wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Meru wameanza safari ya kuongeza thamani ya mazao ya miraa na muguka, mmea ambao umezua utata baina ya Wakenya. Wanasema kuwa biashara ya miraa imekumbwa na upinzani kutokana na uwasilishaji wake duni sokoni. Kulingana na Profesa Joshua Arimi ambaye ni mtafiti mkuu katika mradi huu, lengo kuu ni kuifanya miraa iweze kuwasilishwa vizuri zaidi kwa walaji ili kuimarisha soko lake la ndani na nje ya nchi.
In terms of value addition, one key thing that why Miraa and Muguka faces a lot of opposition is that the market presentability. You see people chewing Miraa, it looks quite unaesthetic, and many people don't prefer it.
Miongoni mwa bidhaa zinazowasilishwa ni pamoja na ubani wa kutafuna, divai na vinywaji vinginevyo, kama wanavyosimulia watafiti hawa.
We are facing a lot of challenges in terms of how Muguka is presented in the market. With this kind of product, so it can be regulated. If it's a problem to sell the product to those who are underage, it's possible to regulate this and be presented in avenues that only people who are over 18 can consume it.
Arimi anasema kuwa licha ya mmea huu kukosa virutubishi vya protini na wanga, kuna faida nyingine za matumizi ya mimea hii.
Done quite a number of nutritional analysis. Although Miraa and Muguka might not have many nutrients like protein and carbohydrates, it's very strong in terms of phytochemical components. Actually, Miraa and Muguka is a compound that improves the teeth strength. It's also very high in fiber.
Hata hivyo, alidai kuwa hakuna utafiti unaonyesha kuwa mazao ya muguka na miraa yanasababisha watumizi kuwa watu mbumbumbu kama inavyoshuhudiwa maeneo ya pwani.
Effect of Miraa and Muguka chewing with the teeth is the accompaniments people take with. If they take with sweets and the sugary products, that's what affects the teeth. The regions that Miraa and Muguka is grown, actually, those people who argue that it has effect on fertility, if you go to those areas, you find families having a minimum of 6 to 7 kids. This is an empirical data that does not support the argument that we get from the media and from other people.
Kulingana na sheria za Kenya, muguka na miraa ni mazao ambayo yametambuliwa na serikali kama mazao yanayopaswa kulima kwa ajili ya biashara na matumizi mengine. Hata hivyo, uuzaji na usambazaji wa mmea huu unakumbwa na changamoto kadha, hasa katika eneo la pwani ambapo kuna upinzani. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.